Is the greatest gift that the church has for the world? It is the gospel. The gospel is holistic. That's why Jesus said, the Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to preach the good news, but also to do what? To bind the brokenhearted, to comfort those who mourn, and to provide for those who mourn in Zion. God is shaking that which can be shaken, so that what is unshakable may remain, Haggai says.
When these men of God lived in their day, they did not know that it would be recorded in the Bible that we are reading today. What they were doing was just living for God, one day at a time.
The cross represents the greatest adversity that one can experience. Jesus endured the cross and overcame so that in adversity we may have hope.
Every person is under pressure. Economies are strained left, right, and center. How can we endure? How can we stand strong through this moment?
And this is the prayer that I pray for you. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you will be rooted and established in love.
Ni furaha kuu kuwaona wale ambao mmeweza kufika hapa kanisani hata huu wakati mgumu, na wale ambao mna fuata kutoka manyumbani kwenu na mahali kwingine. Bwana awabariki na awe nanyi. Ninatumaini na ninaamini Mungu atatubariki pamoja. Tunawajia kutoka GRACEHILL MISSION CHURCH, pale Mungu huandika hadithi nzuri kwa maisha yetu. Na tunaendelea kwa safari yetu ya Biblia, na safari yetu inatamatisha leo kitabu cha Wafilipi, na hii awamu ama ni the 15th part of the series, Jumapili ya 15 tangu tuanze hii safari katika kitabu cha Wafilipi. Na imekuwa ni furaha kuu, na huo ndio mwito mkuu wa masomo yetu kutoka Wafilipi. Hii ni furaha kuu, na leo ujumbe wa leo tunapotamatisha, ujumbe wa leo ni huu: hesabika katika kazi ya Injili. Hesabika katika kazi ya Injili. Na somo la leo ni kumalizia Wafilipi, na tuko Wafilipi 4 mlango wa 10, mlango wa 4 mstari wa 14 hadi 23, lakini kwanza nitasoma mpaka 19. Biblia inasema, lakini mlifanya vyema. Na Paulo anaongea mambo, anatamatisha. Haya ni mambo ya kufunga barua, conclusion. All right? Anasema, lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, huku hakuna kanisa lingine hata moja lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ili ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala sio mara moja. Mlifanya hivyo mara nyingine na nyingine. Mstari wa 17. Si kwamba nakitamani kile kipawa, sio eti niko na shida ndio naongea hivi, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato sadaka yenye kibali inayompendeza Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo. Tulipoanza hii chapter 4 ya mwisho, na hasa Jumapili iliyopita, pili zilizopita, tulikumbushwa vile Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Katika hii barua Paulo ametaja mambo mengi ambayo yatalida na hata kuiongeza furaha yetu katika Kristo. Hayo mambo tumesoma pamoja yote. Umoja wetu unalida furaha yetu, unyenyekevu wetu, maisha ya shukrani na maombi, utiifu, obedience, hayo mambo yote yanaleta furaha. Lakini kuna furaha ya kipekee. Kuna furaha ya kipekee ambayo inatokana na kushiriki katika Injili. Furaha ya kipekee. Na ndivyo tunasoma kutoka Filipi, mlango wa kwanza wa Filipi mstari wa 4 mpaka wa 5. Nasema, lakini kuna siku zote kila ni waombeapo ninyi nyote, naomba kwa furaha kwamba sababu ya ushirika, naomba kwa furaha kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili. Kwa furaha kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili. Tangu siku ile ya kwanza hata leo wamekuwa wakiendelea. Mfano wa Wafilipi ni wa kipekee, vile ambavyo wanaendelea na Paulo, mambo ya Injili, mambo ya kushirikiana katika Injili. Kuna furaha kuu inatoka kwa mambo kubwa, lakini furaha kuu Paulo anasema inatokana na kushiriki katika Injili. Je, walishiriki katika Injili kwa njia gani katika kuieneza Injili? Walishiriki kwa njia gani? Njia mbili tutasoma hapa. Jambo la kwanza, walihesabika katika uenezaji wa Injili. Walihesabika, participation, walihesabika. Lazima tujitahidi sana kuhesabika katika mwito wa kuieneza Injili. Tuhesabike katika mwito wa kuieneza Injili. Mstari wa 14 unasema hivi: lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Na tumesoma mstari wa 5 mlango wa kwanza, na furahi kwa sababu ya ushirika wenu katika Injili. Hayo maneno kwa Kiingereza yako tofauti. Sharing partnership. Kwa Kiswahili ni jina moja. Na hiyo jina ushirika ndio jina tunaita, na wengine wanajua jina tunaita koinonia, ambao tunaita koinonia, kutembea pamoja, kutembea pamoja na kuhusika pamoja, kuhusika pamoja. Walitembea na Paulo katika kazi yake ya Injili. Kwa hivyo tukisema ya kwamba unashiriki katika Injili, tunasema lazima uwajibike katika safari ya kueneza Injili, katika kueneza Injili yake Kristo. Walishiriki katika Injili kwa njia tatu, na hiyo ndio ningependa tuangalie siku ya leo. Jambo la kwanza, walihesabika kwa kutoa pesa zao. Walihesabika kwa kutoa pesa zao kwa kazi ya Injili. Lazima tuhesabike kwa kutoa mali yetu, pesa yetu kwa kazi ya Injili.
Kusudi kuu ya barua hii ambayo tumesoma kwa juma 15, kusudi lake kuu ni kushukuru Wafilipi kwa sababu ya kutoa mali yao, msaada wao kusaidia Injili. Na mwisho wake, hii ya mwisho walipeleka kwa mikono ya Epafrodito kutoka kwao Makedonia mpaka Rome. Ni kilomita kama 1000 na kitu, maybe 1300 kilometers. Na wakapeleka huo msaada kwa Paulo. Paulo anaandika barua sio tu kwa sababu ya ile msaada amepokea kutoka kwa Epafrodito wakati huu, lakini kwa sababu wamekuwa wakisaidia Injili. Matoleo yao yalifuata kanuni, principles ambazo tunastahili kuziiga sisi wenyewe. Kwanza, walitoa kwa msukumo wa upendo. Hawakushurutishwa manipulation na mambo mengine kama hao. Hapana, walitoa kwa sababu ya upendo. Upendo wao kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili na mlango wa 8 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, Biblia inasema wa 5. Biblia inasema walijitoa kwanza kwake Mungu, basi tena wakajitoa kwa kazi yake Mungu na wale ambao walikuwa wafanyikazi wa hiyo kazi ya Mungu. Msukumo wa upendo. Mstari wa 18 chapter 4. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea. Hii ni kusema walimfikiria Paulo kama mhubiri, kama mnenaji wa Injili. Walijiuliza anakula nini, huko ako analea namna gani, na upendo wao ukawasukuma ili wamsaidie mpaka pale yako. Walifikiria juu ya wale watu ambao Paulo alikuwa anafikia, kama kule Thesalonika. Wanataka wasikie Injili, wanataka waelewe Injili. Kwa hivyo wakafanya nini? Kwa sababu waliwapenda wa Thessalonike, wakatoa pesa yao ili na wao wasikie Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Paulo anaandika hapa, mutatajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote. Tunatajirishwa ili tuwe na nini? Ukarimu. Na ukarimu foundation ama msingi wake ni huruma na upendo. Kuwa mkarimu. Wakati tunaongea juu ya basket, Tumaini basket, tunasihi kila mmoja akuwe na nini? Ukarimu. Na huo ukarimu unatokana kwa upendo. Ukifikiri kuna jamii ambao wanaweza kulala njaa, lakini wewe kwa kutoa kidogo chako unaweza kuwasaidia, basi uko na msukumo wa upendo, unatoa. Tunatoa kwa sababu ya upendo. Na pia matoleo yetu tuione kama ibada kwake Mungu. Matoleo yako ni ibada kwa Mungu. Watu wengine mara nyingi tukiongea juu ya kutoa tunafikiria tu ni pesa tu tunaweka hapo kwa M-Pesa ama kwa kikapu ama kwa benki. Lakini kama tunatoa na njia iliyo sawa ya kibibilia, matoleo yetu ni dhabihu inayokubalika mbele zake Mungu. Na haikubaliki kwa sababu ya wingi wake. Ala. Mnakumbuka yule mwanamke ambaye alitoa pesa kidogo sana. Pengine tunaweza kusema alitoa ile coin ndogo Kenya ya shilingi 1 ama ya shilingi 5. Lakini ilikubalika machoni pake Yesu Kristo kwa sababu ilikuwa dhabihu imetolewa na moyo msafi, moyo wa upendo, moyo wa kumpenda Mungu. Matoleo yetu ni ibada kwa Mungu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi. Tena nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu. Unajua siku hizi tunapeana na pesa. Hao walikuwa wanapeana na pesa na mali. Kama huna pesa unasema hii kitu Paulo atahitaji nguo. Tunamtumia nini?
Nguo ama pengine dry food inatumwa huko chakula, especially wakati alikuwa Thessalonica. Kulikuwa na pesa na kulikuwa na vitu vingine. Vitu vyote vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, haleluya, inanuka vizuri. Sio kwa Paulo, kwa nani? Kwa Mungu. Ni manukato mazuri, sadaka iliyokubalika machoni kwake Mungu, ipendezayo Mungu. Bwana Yesu na ainuliwe. Ningependa kuwashukuru wale especially wamekuwa wakitoa. Wengi sio kwa sababu mko na vitu nyingi, kwa Tumaini Basket. Yeah? Hiyo ni manukato yanayo harufu mzuri nzuri, sadaka yenye kibali mbele yake Mungu. Wakati tunatoa mali yetu inamfurahisha Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo tujiulize, tunatoa namna gani? Je, nikitoa, natoa nikitolea Mungu kama dhabihu? Kwa sababu hiyo ina contribute vile nitatoa vitu vyangu, hata kama natoa kitu kidogo namna gani. Nimepeana huu mfano mara nyingi. Miaka mingi iliyopita nilienda kuhubiri pahali pengine Laikipia, na nilipotoka tu kwa gari, mama mmoja mkongwe mzee akaja kwangu akaniambia, mhubiri, nataka kukusalimia. Nikamsalimia. Akaniambia, nimekuja kuongea na wewe kwa sababu hata kama hunijui na siwezi kuongea Kiingereza kama vile mnaongea, na hii mkutano yenu inakaa ni ya Waingereza, mimi niliona hii posta imewekwa huku na Mungu akaongea na mimi akaniambia kutoka huo wakati mpaka wakati wa mkutano niwe na kuombea. Na naombea huu, sikujui, na nimekuwa nikiomba na kufunga. Ninaona hii ni mkutano wa vijana, lakini unaona mimi niko hapa kwa sababu nimetumwa na Mungu. Nimejitolea kwa maombi. Mwisho wake tulipomaliza mikutano Sunday, huyo mama akaja akaniambia, nataka kukuombea kijana wangu. Umetubariki kijiji chetu wiki mzima, watu wameokoka, watu wamebadilishwa, vijana wamebadilishwa. Ningependa kukubariki. Akaweka kitu ndani ya mikono yangu. Hiyo kitu nilipofungua mkono, unajua ilikuwa nini? Hata nilisikia kwa sababu ya kona. Ukisikia kona utajua hiyo ni pesa gani. Ilikuwanga na kona Kenya. Kulikuwa na pesa tu. Aina moja ilikuwa na kona. Ilikuwa 5 shillings. Akaniambia sina ingine, lakini hiyo iko na ndizi moja ama mbili. Uende ukule na mimi nibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama, hiyo ni dhabihu inayo manukato mazuri mbele yake Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Matoleo yetu ni tendo la imani, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu wake ndani yake Kristo. Haleluya. Kujitoa kwetu hasa kwa kupeana pesa zetu kutaambatana na imani yetu ya kwamba Mungu anaweza kutimiza mahitaji yangu yote. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima tuamini Mungu ya kwamba wakati natoa, kama yule mjane ambaye alipikia Elia chakula, mnakumbuka? Biblia inasema hakukuwa na lingine, lakini aliamini Mungu kama vile mnabii amesema ya kwamba msaada wake uko hapo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kwangu ni dhahiri, ni imani, ni kuonyeshana kwa imani ya kwamba tegemeo langu liko kwa Mungu, sio kwangu. Lazima tuamini kwamba Mungu anaona kutoa kwetu na anajua mahitaji yetu. Wafilipi walikuwa watu ambao walikuwa na shida nyingi sana. Walikuwa na ufukara mwingi, umaskini mwingi. Ndio Biblia inasema. Lakini kwa umaskini wao walitoa kwa sababu waliamini Mungu atawatimizia mahitaji yao yote.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi nimejifunza hata wakati niko na shida, kama niko hapa na tuseme shilingi 1,000, alright, nimepata leo na niko na hitaji ya shilingi 1,500, okay? Kwanza nitatoa tithe kwa hiyo pesa. Na nimesema mara nyingi niliacha kutoa 10% kitambo. Kutoa kwangu niliona 10% inastahili kuwa nini? Minimum. Inastahili kuwa minimum. Si hesabu na hiyo. Kwa hivyo nitaanza na kutoa at least tithe, nikiamini ya kwamba Mungu atanisaidia kutimiza hilo hitaji. Bwana Yesu na ainuliwe. Kutoa ni lugha ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba mimi namwamini Mungu, mimi namtegemea Mungu, mimi namngojea Mungu, mimi namtarajia Mungu. Kutoa ni lugha ya imani, nikiamini ya kwamba Mungu anayeona kwa siri, huyo Mungu anatabua sadaka yangu na hata niacha nitaabike kwa sababu nimetoa sadaka yangu. Ya? Kutoa hakunifanyi maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninaamini Mungu ambaye atakutana na mahitaji yangu. Lakini pia sitoi kama nafanya trading na Mungu. Hata nikitoa lazima unitolee hii, nikitoa lazima unitolee hii. Mambo mengi kama natoa kwa imani. Mungu ananipenda, Mungu anaona na atafanya yale mambo yanahitajika maishani mwangu. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu akasema sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atatimiza mahitaji yako kwa wazi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu anaona. Anaona. Matumizi yako ya pesa ni hadithi inayoonyesha mwelekeo wa maisha yako. Vile unavyotumia pesa yako ni hadithi ya mapenzi. Penzi lako linaelekea wapi? Shauku yako kuu ni nini? Je, unahusika na mambo yanayomhusisha Mungu? Are you touched by what touches the heart of God? Ni hadithi ya imani. Inaongea lugha ya imani. Je, tegemeo lako liko wapi? Unamwamini Mungu ya kwamba atayatimiza mahitaji yako? Ni hadithi ya urithi wako, ama kwa Kiingereza legacy. Alright? Kwa sababu Yesu alisema uweke urithi wako mbinguni katika ufalme wa Mungu. Je, matumizi yako yana mtazamo wa mbinguni? Hiyo ndio swali. Unawekeza pesa zako kwa mambo yatakayodumu milele, kama kuwasaidia wengine, kama kazi ya Injili? Hilo ndilo swali kuu. Matumizi yako ya fedha yanasimulia hadithi gani? Bwana Yesu ainuliwe. Hilo ndilo swali. Matumizi na sio pesa nyingi. Hata kama pesa yako ni shilingi 100 ama 1,000 ama 100,000, matumizi yako ya fedha yanasimulia hadithi gani ya Injili? Ya pili, tuhesabike kwa kuiombea kazi ya Injili. Maana najua ya kuwa haya ya Paulo anasema yatanigeukia kwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu. Filipi 1:19. Paulo alipea ushirika katika maombi kipaumbele, kama tunavyoona katika barua nyingi ameandika. Alipoandikia Warumi aliwaambia, ndugu zangu, nawasihi kwa mambo kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho Mtakatifu, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Niombeeni. Hivyo ndivyo mtakavyoshirikiana nami katika Injili. Akawaandikia Wathesalonike, hatimaye tuombeeni, neno la Bwana liendelee na Kuenea vile vile kama ilivyoenea kwenu. Tuombeeni tuokolewe na watu wasio haki. Alipoandikia Wakolosai akawaambia, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa neno lake, tuinene siri yake Kristo. Je, unahesabika kwa maombi ya kuiendeleza Injili? Unakumbuka wale wengi hawajamjua Yesu? Siri kubwa ni hii: unaweza kwenda kutembea kwa maombi, kwa magoti, na kuenda nchi ambazo hata zimefungwa. Unaweza kwenda North Korea kwa maombi, South Sudan unaweza kwenda kwa maombi. Hata huu wakati wa COVID hatuendi mahali kwingi, unaweza kwenda kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Tuwajibike kwa kutoa, tuwajibike kwa kuomba. Na ya tatu, tuhesabike kwa kufikia watu kwa Injili. Lazima tuwe hapo. Kutoa pesa zetu na kuomba kwa ajili ya Injili ni muhimu, lakini Injili inahitaji miguu yako. Injili inahitaji uwepo wako na wangu. Mungu bado anauliza, ni mtume nani? Ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Na ndipo Isaia akasema, mimi hapa, nitume mimi. Paulo alienda, Wafilipi walimtuma Epafrodito. Lazima uhesabike katika kwenda. Na unaweza kujiuliza, je, nitaenda South Sudan namna gani? Tulituma missionary huko. Nitaenda bali namna gani? Siwezi. Lakini ni lazima tuanze pale tuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyo jirani wako, je, amewahi kusikia upendo wa Yesu kutoka kwa midomo yako? Ya? Yule ambao ni jirani yako, yule ambao ni rafiki yako, yule ambao ni ndugu yako. Naona dada mmoja aliokoka Jumapili iliyopita hapa kanisani. Na kuna mtu alienda akamwambia kanisa imefunguliwa, ningependa kukusihi nikupeleke kanisani. Akaja hapa, na baada ya ibada Sunday iliyopita tukamwombea aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Na ako hapa leo. Bwana ainuliwe. Huyo mtu ambaye na huyo mtu alimuita, tulimuombea aokoke 2 weeks ago. 2 weeks ago hapa tu kanisani akaokoka. Hata wakati wa COVID Yesu anafanya kazi. Bwana Yesu ainuliwe. Na huyo ndiye alienda akaleta mwingine. Watamsikiaje pasipo mhubiri? Paulo anauliza katika Warumi. Tena wahubirije wasipotumwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri sana miguu yao wahubirio habari njema. Bwana asifiwe. Ni wewe Yesu anakuita uhesabike kwa kutoa pesa zako, kwa kuomba na kwa kwenda kunena. Wajibika. Ya pili ni hesabika katika kazi ya Injili. Ya kwanza. Ya pili, hesabika ama wajibika bila kukawia. Kwa Kiingereza ni promptness. Bila kukawia. Tumia nafasi zote kuhesabika katika kueneza Injili. Kwanza tuelewe hii mwito wa kueneza Injili ni mwito wa kibinafsi. Ya? Tumeitwa kama kanisa, lakini pia tumeitwa kama kanisa kibinafsi. Vile kanisa zilizo karibu na zimeitwa. Sitam imeitwa. Ya? Glory na zile majina yote tunajua, Baptist wako karibu na sisi wameitwa. Lakini ni mwito wa kibinafsi. Tujiulize, Mungu anataka tujibu huu mwito namna gani? Lakini pia tumeitwa kama kanisa. Pia wewe umeitwa kibinafsi. Soma Biblia. Nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililohusika nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Unaweza kuwa wewe peke yako ambao unatoa mali yako, usiangalie wengine, ambao unaomba usiangalie wengine. Tu wengine wanasema nimechoka kuomba na kama mimi tu ndio ninaomba. Ni mwito wa kibinafsi. Omba. Bwana Yesu ainuliwe. Ya pili ni mwito muhimu sana, kwa Kiswahili kipaumbele, priority. Yeah? Personal priority. Walituomba hawa ni Wafilipi sana, wakitusihi ili kushiriki kwa kuhudumia watakatifu. Haleluya. Yaani mtu anaomba, anasihi ili ahesabiwe, ahesabike. Yeah? Paulo, tungependa kutoa pesa zetu, tungependa ututumie prayer items, tungependa kujitoa kwa maombi. Yesu anakutafuta wewe uwajibike. Ya tatu na ya mwisho ni mwito wa wakati wote. Ni mwito wa wakati wote. Lazima uwe mtindo au pattern. Yeah? Lazima uwe mtindo wa maisha kwetu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike muliniletea msaada kwa mahitaji yangu tena na tena. Sema tena na tena. Tena na tena. Amen. Ilikuwa ni mtindo, pattern. Sio kufanya kwa sababu ni Mission Sunday. Sio kufanya kwa sababu tumesikia, tumekumbushwa tuko na missionary na kuna hii hitaji ama kuna mission. Hapana, tena na tena. Yaani mliomba tena na tena, mlitoa tena na tena, mlinena tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtindo huwe mtindo katika mipango yako, maisha yako yawe na nafasi ya Injili. Tukiangalia maisha yako tunaona kweli huyu mtu anaobea Injili. Kweli huyu mtu anatoa mali yake kwa Injili. Kweli huyu mtu ananena. Bwana Yesu asifiwe. Hiwe ni mtindo ndani ya maisha yako. Kwa hivyo kumbuka hii, usikawie. Ukumbuke ni mwito wa kibinafsi. Pili, ni mwito muhimu sana, kipaumbele, na pia ni mwito wa wakati wote. Huwe ni mtindo katika maisha yako. Wadugu na wadada, tumefika tamati ya kitabu cha Wafilipi. Tumefika mwisho. Ningependa tujikumbushe hivi tunapomaliza ya kwamba furaha na lengo letu kuu ni kumjua Kristo na kumjulisha kwa wengine. Furaha kuu, lengo kuu, mwito wa ama topic yetu imekuwa furaha. Hii ni furaha kuu. Furaha kuu ni kumjua Kristo na kumjulisha kwa wengine. Philippians 3:10. Kuifurahia kazi ya Injili na upendo wake Kristo ndani yetu, na pia kueneza huo upendo kwa wengine. Bwana Yesu ainuliwe. Ile kazi Yesu amefanya ndani yangu, tena nataka wengine wa yeah. Pastor mmoja aliniambia, na sisemi hivi kwa ubaya, lakini alisema vile mmejitolea kwa Tumaini Basket, Mungu awabariki. Unajua ni vizuri kuwa na makanisa yako na pesa. Hiyo ndio inasaidia wengine ambao hata hatuna pesa. Na kuambia hatusaidii kwa sababu tuko na pesa. Mahitaji yetu ni mengi. Lakini kwa sababu tumeoja utamu wa Kristo, tumeoja utamu wake, Bwana asifiwe sana, na tunajua ile kazi ametenda ndani yetu, tunataka wengine pia waoje. Bwana asifiwe. Na ndio tunasaidia kwa hali na mali ili wamuone Kristo. Na tunaomba wakiona upendo wa Kristo kupitia kwetu wataliitia jina lake. Bwana Yesu ainuliwe. Kueneza huo upendo, hiyo ni furaha kuu. Tuna hakika na ujasiri Kuwa tutaendelea kufananishwa naye Kristo tukitimiza kazi yake hapa duniani, kwa sababu tumejifundisha katika Wafilipi, yeye aliyeanza kazi njema ndani yetu ataitimiza. Haleluya, ataikamiliza. Kamilisha. Pengine ile kazi unafanyia Mungu unaona kama unajisukuma, kama hata huna nguvu nyingi, lakini endelea, kwa sababu yule aliyeanza kazi njema ndani yako yeye ataitimiza katika siku ya Kristo Yesu. Pia tumejifundisha Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu, kwa kutimiza kusudi lake jema. Kusudi la Mungu katika maisha yako itatimika, kwa sababu Mungu ndiye anafanya hii kazi. Unapoendelea kumfuata, kumjua Kristo zaidi. Nifunge kwa haya maneno, worship team, na kumjulisha kwa wengi, kumjulisha kwa wengi kwa kutoa mali yetu na vitu vyetu, kumjulisha kwa wengi kwa kuomba kwa sababu ya Injili, kumjulisha kwa wengi kwa kuwafikia wengi kwa njia tofauti. Hiyo ndiyo furaha kuu. Na tusimame. Bwana Yesu na ainuliwe. Hiyo ndiyo furaha kuu. Ningependa tukiomba tumalize na maneno ya Paulo katika Wafilipi, na anasema Philippians 4:20, atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele, amina. Yale mambo yote tumejifunza, yale mambo yote tutafanya, tunafanya kwa sababu ya utukufu wake Mungu. Tuinue mikono yetu. Ningependa kila mtu afungue kinywa chake, hata wale walioko manyumbani. Ningependa uambie Mungu, ningependa kujua furaha kuu kwa kukujua wewe kwa njia ya karibu na kwa kukujulisha kwa wengine. Mungu Baba, Mungu unisaidie. Pengine mimi najiona nikiwa mnyonge, najiona nikiona kama siwezi, najiona kama mtu ameshindwa, lakini Mungu nisaidie ili kwa uwezo wako niwajibike, nihesabike katika Injili. Iwe ndiyo furaha yangu kuu, nihesabike kwa kujitoa mimi mwenyewe na kutoa mali yangu, kwa kujitoa kwa kuomba. Mungu nipatie roho wako ili niwe mtu ambaye anaomba na kumtegemea Mungu na kugojea Mungu Baba, na kugojea Mungu Baba. Ningependa tuombee kanisa Grace Hill na pia kanisa lake Kristo, ya kwamba Mungu atusaidie hasa huu wakati. Furaha yetu kuu iwe ni kumjua Yesu na kumjulisha kwa ulimwengu. Furaha yetu kuu iwe ni kumjua Kristo na kumjulisha kwa watu. Naomba Mungu atuinue kama jeshi lake, atuinue. Huo ndio mto wetu wa 2020. Atuinue kama jeshi lake kwa ajili ya injili yake. Mungu Baba, tunakupenda. Umetufunza mambo mengi katika hii safari ya Wafilipi, na tukimalizia unatukumbusha ya kwamba furaha kuu ni kukujua, ni kuiga mfano wako, ni kukufuata, ni kutembea nawe, na pia ni kukujulisha kwa wengine. Mungu tusaidie. Nabariki kanisa lako, nabariki watu wako, nabariki wanaokupenda, wanaokujua na wasiokujua, tukiomba ya kwamba ujaze mioyo yetu na furaha kuu. Huu wakati mgumu tujue furaha ya kweli. Huu wakati mgumu tujue furaha isiyobadilika. Mungu, naomba kwa wale ambao pengine hawakujui, wanatusikiliza wakiwa manyumbani kwao, fungua roho zao ili wakujue na wakupende. Tunakushukuru Mungu Baba. Pengine uko hapa na hamjamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, na uko hapa kanisani, ningependa uinue mkono wako na tungefurahi kuomba nawe. Kama kuna mtu ambaye hajaokoka anasema ningependa kuokoka, Inua mkono wako, tutaomba nawe katika jina lako Yesu Kristo. Na kama uko nyumbani, uliitie jina lake Yesu, mwambie Yesu nisamehe, Yesu nibadilishe, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Tunakupenda Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru Bwana. Haya tunaomba yote katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Amen. Na Paulo anamalizia kwa kusema neema ya Bwana Yesu Kristo. Hiyo ndio mstari wa mwisho kabisa wa Filipi. Na hiyo ndio ombi yangu kwenu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja na roho zenu. Na kila mtu aseme amina. Hallelujah.